Naam, tukisalia katika taarifa hiyo hiyo ni kwamba Rais William Ruto ameahidi Wakenya kwamba hatua kali itachukuliwa dhidi ya wahusika wanaohusishwa na sakata ya mafuta nchini. Amejiri baada ya maafisa wa idara ya upelelezi kuwakamata maafisa wakuu katika sekta ya kawi kwa ununuzi wa mafuta yasiyofikia viwango vya ubora nchini. Akizungumza huko Kilgoris kwenye kaunti ya Narok, Ruto amesema mtu yeyote atakayepatikana na hatia atakabiliwa kisheria, huku akisisitiza ahadi yake ya kumaliza ufisadi. Kama Winfrey Owino anavyoripoti, waziri wa kawi Opiyo Wandayi pia anasema kwamba kashfa hiyo ambayo sasa inachunguzwa ilinuiwa kupandisha bei za petroli kwa shilingi 43 na senti 40 kwa kila lita.
Rais William Ruto aliadhimisha Jumapili ya Pasaka huko Kilgoris, kaunti ya Narok, ambapo alitumia fursa hiyo kushinikiza jamii ya Wamasai kupitia ahadi za maendeleo ya miundombinu na kilimo, huku akiwahimiza wananchi na viongozi kudumisha amani na umoja.
There are many people who are against you, not because you are not working, because you are the Nehemiah of this country.
Mwaka ujao kila kiongozi apimwe na kazi yake. Yule wa kazi apimiwe kazi yake, wa matusi atafutiwe kilo ya matusi apimiwe, ule wa kuitana watu majina apimiwe yake ya kuitana majina.
Ruto alitumia fursa hii kutoa maoni kuhusu kukamatwa kwa maafisa wakubwa katika Wizara ya Kawi na taasisi zake, akisisitiza ahadi yake ya kupambana na ufisadi serikalini ili kuhakikisha wanaovunja sheria wanaadhibiwa kama njia ya kuhimiza uwajibikaji serikalini.
Ulipochukua ushukani, kama kuna shida ambayo ilikuwa imekumba taifa letu, shortages of fuel, unstable prices, ilikuwa kwa hali ya mafuta.
Watu waone tuko na shida ya Middle East, wanajaribu kuja kukoroga shida ingine hapa Kenya. So I must say for the record, this is the administration that is going to deal firmly, decisively and conclusively with all cartels.
Zaidi ya saa 48 baada ya uchunguzi kuanza, Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ametoa taarifa kuhusu kashfa hiyo na kujibu hisia za upinzani zilizomuunganisha rais na sakata hiyo kupitia kampuni ya mafuta ya Stabex nchini. Katika taarifa yake, Wandayi ameitenga kampuni hiyo na mpango wa G2G. Hata hivyo, anaeleza kuwa iwapo mpango wa kuleta mafuta duni nchini ungefanikiwa, bei ya petroli ingepanda kwa shilingi 43. Washukiwa watatu watasalia korokoroni hadi Jumanne wanapotarajiwa kufikishwa mahakamani. Winfrey Owino, KTN.
Katika suala lilo hilo ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa amelivuta jina la Rais William Ruto.